105.7
Arusha ndio home. Yes, Arusha ndio home.
5 FM Arusha.
E bana, kulikuwa kuna ile taarifa ya issue ya miti.
Yeah. Ehe, ile ya juzi kati.
Ile issue ya miti. Mtakumbuka kwamba katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira mkoani Arusha, mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda aliitisha kikao kati ya viongozi wa Steam and Power Tanzania Limited na uongozi wa kata ya Themi kwetu, sawa na jiji la Arusha kutokana na madai ya kampuni hiyo kufyeka miti zaidi ya 2000 kinyume na sheria na uhifadhi wa mazingira. Sawa bwana. Sasa Mheshimiwa Makonda alitoa wito huo Oktoba 23 wakati wa ziara yake ya kukagua utoaji wa huduma ya maji mkoani Arusha, ambapo akiwa kwenye eneo la Mlima Themi. Mimi ndo naishi hapo Ndo maana niko naye makini sana.
Sawa.
Ndo naishi kwenye Mlima Themi. Umeona bwana.
Mlima Themi ni wale wa upande wa juu. Wale wa upande wa juu, wa juu ya lami.
Umeona bwana. Sasa diwani wa kata ya Themi Julius Lenina Lobora ndiye aliyeibua suala hilo kwa Mheshimiwa Makonda akidai kuwa hakuna hatua zozote zilizofuatwa na kuchukuliwa kwenye ukataji wa miti hiyo. Tusikilize sakata alafu tumtafute diwani aweze kutuambia wamefikia wapi.
Hivi eneo lenu linaishia mpaka wapi?
Hilo yani demarcation kama tulivyoenda hivyo, lakini uzuri muda wote hapo huwa kuna askari masaa 24 kuna maaskari. Kwa hiyo bomba ikitoka tunapita hapa. Hii ndio ile ilikuwa nasema kwamba watu walikuwa nasema eneo lao hili.
Kuna mtu anaitwa Steam Power amekuja amefeka miti, tuliotesha miti 2000 akaja akafeka na hakuna hatua iliyochukuliwa.
Anaitwa nani?
Steam Power, anaitwa Steam Power
Anakaa hapa Arusha.
Yuko hapa hapa,
Alikata kwa ajili ya nini?
sijui bana ni anasema ana kibali na viwanja hivyo vilifutwa, na sababu za viwanja hivyo kufutwa ilielezwa, lakini kwa sababu yeye ana hela akaja akakata. Sasa tuna taarifa halmashauri, afisa mazingira ana taarifa hii, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa. Nimeotesha miti kakangu, mvua ikinyesha 2500 wamefeka na hakuna hatua iliyochukuliwa. Sasa unaangalia kwamba sisi tunafanya kazi alafu watu wenye kwa sababu tu ana majina huko, basi ndio afisa mazingira wa jiji anafahamu na nimemueleza na akasema atafuatilia, lakini hamna kilichofanyika mpaka leo.
Watu wa mazingira ya jiji wanafahamu. Afisa mazingira ya jiji nani?
Anaitwa Mbuya, anafahamu. Wanakata tena, amekata mara ya kwanza, tukaja tukamzuia, tukaotesha hizo miti. Baadaye tena miti hizo kakangu zimeoteshwa na JKT, niliwaomba JKT ndio tukaja tukaotesha nao hizo miti. Leo kwa sababu mtu ana 10,000 mfukoni, basi ndio hivyo tena,
Na wa mazingira hawajatoa ripoti yoyote.
hakuna.
Eh bana, huyo anaitwa nani yule alikata miti?
Steam Power.
Huyo Steam na huyo mtu wa mazingira tu wakute ofisini. Yaani tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Watu wanaotesha miti afu anakuja mtu anafyeka miti 2000.
Tuliotesha miti 2500, ukienda pale amefeka, anasema kwamba ana kibali. Sasa tumetaka kumuona haonekani, kwamba hiyo kibali ametoa wapi, kwa sababu barua zipo zinazokataza kwamba viwanja hivi vimefutwa. Yeye kwa nini anakuja kufeka? Yaani bwana, kuna ubabaishaji. Wengine tunatengeneza, wengine tunatengeneza, wengine wanaharibu.
Watu wamevuta hela nini waka.
Sasa inachosha.
Haya, huyo ni mheshimiwa diwani kama anavyosema, wengine tunatengeneza, wengine wanaharibu.
Wanaharibu.
Haya, tupo na mheshimiwa diwani kwenye line kwa time hii hapa. Mheshimiwa diwani wa kata Themi, habari za asubuhi.
Mzuri ndugu yangu, habari ya kwako?
Bwana, tunamshukuru Mungu tumeamka salama na tunaendelea vizuri. Radio 5 tuko na wewe, na tulikuwa tukipitia ile taarifa ya issue ya miti pale katika Mlima Themi.
Ndio, karibu.
Ndio. Labda hilo sakata limefikia wapi? Kwa sababu mara mwisho ni taarifa kwamba mlielekea ofisini kwa mkuu wa mkoa.
Sawa, ya kwanza tuweke habari vizuri.
Ndio.
Pale mlimani tuliotesha miti 2500.
Okay.
Katika ndani ya miti 2500 ndio huyu bwana amekata miti baadhi, Wa jeshi la JKT hapa 88 akatupa askari wake, tukaenda kuotesha hizo miti. Sasa kinachotokea ni kwamba tuliambiwa twende kwa mkuu wa mkoa, tulienda, na Mungu ambariki sana Makonda. Haki ya Mungu, Makonda ni mtu special. Ni mtu special kwa sababu ni kiongozi ambaye anachukulia jambo action kwa wakati huo huo. Huyu bwana aliyekata miti mara ya kwanza, sisi tulimtafuta akawa ametupuuza, tukimpigia simu hapokei. Mtendaji wa kata alikuwa akimpigia simu hapokei, lakini baadaye tulipoenda kwa mkoa wa wilaya wa mkoa, katibu wa mkuu wa mkoa akamtumia message unahitajika. Tulimuona na ndio mara yangu ya kwanza kumuona sasa kwamba kumbe ndio huyu mtu amekata miti. Katibu wa mkuu wa mkoa alituagiza kwamba sasa ikafanywe kuhesabu zile miti zilizokatwa.
Ndio.
Kwa hesabu zetu sisi tulihesabu miti 60 ndio zimekatwa.
Ndio.
Lakini hizo ni zile zinazoonyesha nini? Mashina. Zile miti ndogo tulizoziotesha ambaye zimefekwa tuliotesha mwaka jana, kumbuka hizo hazina mashina. Hizo hatujaziona, haionekani hata moja. Manake kama tukiwa serious kwamba tunataka kutengeneza tabia nchi ipasavyo, maana yake huyu mtu anatakiwa alipe hizo miti zote alizozikata. Amekata miti nyingi sana. Sio hizo 69, kwa sababu hizi 69, no, hizi 60 ni miti ambazo zinaonekana mashina yake
ambayo tayari zimeshakuwa tuseme,
ambayo tayari zimeshakuwa, zimekomaa, sio za mwaka jana, hizo ni za muda mrefu ambazo zilikuwepo. Sasa hizi za kwetu ambazo tulizoziotesha ambazo zimekuwa pamoja na pori zilifekwa, yani pale pamefekwa. Nitakutumia picha za hizo miti na hilo eneo uone ilivyonyolewa. Imenyolewa kama kipara changu unavyonionaga nikinyoa, yani ndivyo alivyo.
Na Mheshimiwa Lobora, huyo Steam and Power alifyeka hiyo miti kwa madhumuni ya kufanya nini katika eneo hilo?
Kwanza, kwa mimi ambaye sijaenda shule, naona kwamba amedharau serikali. Serikali ilifuta viwanja hivyo ama ilisimamisha viwanja hivyo kwa sababu ya kutunza mazingira. Ukizingatia kiwanja hicho alichofuta, alichofeka inatazamana na reli. Ambazo kama unakumbuka kuna kipindi kile, maana ni mzaliwa hapa, unakumbuka ile kipindi reli ilikuwa ina slip hapa nani hapa hapo mlimani.
Ndio.
Ni hapo maeneo ya hapo hapo. Sasa viwanja vile vilisimamishwa na aliyesababisha wakati wa kusimamisha, nakumbuka alikuwa ni marehemu Solomon Saibulu. Ndiye aliyeshauri. Unajua yule alikuwa ni mwana mazingira, nafikiri baada ya kiongozi mwingine alikuwa namba 2 kwa kutunza mazingira.
Kabisa.
Sasa iliposimamishwa na barua inaeleza kama viwanja hivi ukitaka basi kuviendeleza ni mpaka ifanyike utafiti wa kimazingira, sawa eh? Ndio uweze kuruhusiwa kufanya hivyo. Huyu bwana hajafanya hivyo. Yeye anatumia nguvu fulani. Mimi nafikiri maana mpaka hata alithubutu kumwambia katibu wa mkoa hii kitu amekalia watu wengi, hata nao unaweza ukaondoka hapa. Kitu ambaye binafsi iliniumiza nikasema kweli. Watu hawajui kwamba hii ni serikali nyingine.
Kwa hiyo kilichoendelea nini? Ametoa hiyo miti kwa ajili ya kupandwa tena.
Sasa kinachotakiwa bado kwanza adhabu, kwa sababu hizo miti amekata bila kibali. Cha kwanza tu, mti wako pale nyumbani kwako ukitaka kukata, mdogo wangu, ni lazima uwe na kibali ya serikali.
Kabisa.
Mti ni wa kwako, ukiotesha ikishaota ni mali ya serikali. Kwa hiyo serikali ndio itakupa ruhusa ya kukata au kutokata. Yeye hana kibali. Lakini akadanganya akasema kuna barua iliyowaruhusu kwamba sasa wanaruhusiwa kuendeleza viwanja hivyo. Akamtaja nafsa moja ya serikali ambaye mimi sitaki kumtaja, yeye alishamtaja kwa katibu wa mkuu wa mkoa kwamba yeye ndiye ameniambia. Yule afisa alipopigiwa simu akakana, akasema sio kweli, utaratibu uliokuwepo mwanzo ndio unaoendelea. Kwa hiyo huyu amevunja sheria kwa makusudi, kwa madharau.
Sasa je, mtadai hiyo miti mingine ambayo ilikuwa ni midogo au mtaendelea kubaki na hiyo miti 69?
Mzee, haki ya Mungu hiyo, kwa sababu niliotesha Mvua ikiwa inanyesha tutadai.
Mbona kinyonge sana mheshimiwa?
Okay, Mheshimiwa Diwani, kuna watu
Tutadai kwa sababu zile miti ni kodi za Watanzania.
Kwa kweli.
Sawa eh?
Kwa kweli.
Na kama ni kodi za Watanzania, nani anayetakiwa asimamie hizo kodi? Sio mimi na wewe.
Kabisa.
Sasa tutadai kwa sababu tutakwenda kufanya, mimi nitamuomba mkuu wa mkoa na na imani atanielewa. Tukapime eneo lililofekwa kwamba ni square mita ngapi, alafu tukapime eneo ambalo tumeotesha hizo hizo miti kwamba ni square mita ngapi, alafu tufanye makisio. Nje ya hapo sikubali.
Kwa kweli.
Sikubali kwa sababu watakaoathirika kwanza ni wananchi wangu wa kata ya Themi. Wataathirika kwa njia mbili. Maji yatakuwa yanateremka kwa kasi pale juu ya reli na ataingia kwenye nyumba za watu. Na atakapoingia kwenye nyumba za watu tutakuwa tumeumiza watu ambao hawana hatia kwa sababu ya mtu mmoja tu, kwa sababu ana 20,000. Hiyo hamnaga.
Nitakuwa mstari wa mbele kwa sababu mwathirika wa kwanza nitakuwa ni mimi.
Tena ni wewe kabisa. Na nataka mkitaka kudhibitisha kwamba nachoeleza ni ukweli, kwamba amenyoa kama kipara, nendeni ile site mkaangalia alichokifanya.
Tutafika pale.
Amefeka, alafu baadhi ya miti amekata, anasingizia TANESCO. TANESCO haifeki pori. TANESCO inakata miti mirefu ambayo inakwenda kugusa waya. Kama haijaenda kugusa waya umeme, TANESCO haifanyi hiyo biashara. Hiyo ni jitihada zake mwenyewe.
Mheshimiwa Diwani, labda una wito gani kwa watu wa namna hiyo kama alichokifanya huyu bwana Steven Power?
Mimi nachotamani kwa serikali ili itoe fundisho, huyu anatakiwa afungwe na apigwe fine na asikanyage tena eneo hilo maisha yake yote.
Mheshimiwa Lobora, umekuwa mstari wa mbele sana kwa ajili ya kuipigania Themi na maendeleo yako yanaonekana kuanzia sehemu ya wazi mpaka vichochoroni, umekuwa ukionekana kufanya mambo mengi. Tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11. Watu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha. Labda una wito gani kwa sababu kujiandikisha ni moja, lakini kupiga kura ni mbili. Labda una kipi cha kuambia wanatemi?
Kwanza mimi niwapongeze wanatemi kwa sababu walijitokeza kwa wingi kwa kweli. Na la pili ninachotaka kuomba wanatemi wachague kiongozi anayetokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi kama diwani nikapata wajumbe wa baraza la ODC wanaotokana na CCM, tutaimba wimbo mmoja.
Mmoja.
Huyu akileta hiki hiki, wote tunakwenda pamoja. Lakini wakiletea watu wakuja kulalamika kwenye ODC na kuleta maneno ya uongo na nini na nini, hatutaenda mbali. Lakini kiongozi anayetokana na CCM, sisi CCM tuna njia nyingi za kukanyana kwenye baraza. Tusipoelewana, mlezi wetu ambaye ni CCM yupo, atatuita, atatuweka sawa. Matokeo yake wananchi hawatakwama kimaendeleo. Lakini pia nataka niwaambie wananchi wa Themi kwamba hivi sasa tuna utaratibu wa kutengeneza barabara za uchochoro zote, kuanzia relini huko mnakokaa nyie, tutatengeneza mpaka Thompson. Kutoka hapo katikati ya kambini tutatengeneza mpaka kule kwa Mama Tom, kwa maana kule kwa Sechambo. Tukimaliza hapo tunatengeneza hapo kwenda kwa Mzee Madumba, kwa kina Sangawe. Tukitoka hapo tunakwenda Kambarage, tukitoka hapo tunakwenda Arusha Day Sekondari, tunatengeneza barabara ikae mkao. Lakini pia hivi sasa jengo la mama na mtoto Themi mzee linapauliwa leo, limeanza kupauliwa jana.
Ulivyoniambia nilifika katika eneo hilo, niwapongeze sana kwa sababu Themi sasa inakuwa katika kiwango cha kinachotakiwa. Hongereni sana.
Asante, asante. Na hapo kwa Mzee Adamu hapo tunajenga kivuko cha milioni 21, na Themi Sekondari tuna milioni 60 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa karibu 15. Lakini pia hapo hapo tunajenga jiko la wanafunzi, jiko la shule la milioni 50. Na pia pale Arusha Day baba tunajenga madarasa ya ghorofa, tuna milioni 345 tumewekewa na Dr. Samia. Kwa hiyo Themi mambo safi tu, yaani kazi tunafanya kuliko tunavyoonekana barabarani.
Bwana, nakuamini sana mheshimiwa diwani na hongera sana. Mpaka natamani nikombe kazi ya kuwa mshauri. Hivi nimwombe ni mheshimiwa diwani kazi hapa? Nimwombe mheshimiwa. Hivi diwani una mwandishi?
Sina mwandishi kwa kweli. Na ndio maana hata kazi zangu hazionekani sana, lakini huwa mwandishi wangu bora ni wananchi wanapoona nachokifanya.
Inabidi tu.
Na juzi pale transformer tumetengeneza kakapet fulani.
Kabisa.
Nafikiri ukipita hapo utaona barabara mfano tuliotufanya pale.
Bwana, basi sawa, tutafanya ziara katika eneo hilo la Themi kuangalia Flora anaperform hapa anapo nani?
Juzi tu.
Nakumbuka njia tuliopita tukashuka na Linus tukaenda tukala matunda. Ndo transformer hapo.
Sawa, sawa.
Pembeni kuna msikiti na kueleza. Tutafanya doria ya ukaguzi kama waandishi wako ili tuangalie maendeleo yako na tutakuja kuambia wananchi. Lakini pia ni budi pia kwa wananchi wa Themi kama kuna tatizo lolote waweze wasibaki nalo moyoni, waweze kulitoa ili basi mheshimiwa diwani waweze kulifanyia kazi.
Amina. Jambo lolote na anapoambiwa na mwananchi naheshimu sana.
Kabisa, naamini hilo.
Nafanya kabisa mwananchi anachoniambia, kama sijafanya leo nitafanya baada ya muda kadri Mungu atakavyoniwezesha.
Hilo naliamini sana mheshimiwa. Sisi tukushukuru sana, tukutakie majukumu mema.
Nami pia nawatakia kazi njema.
Asema lakini tunasikia ng'ombe analia hapa, tuwezi kupata hata maziwa hata nusu.
Iko tena sio nusu, wewe njoo tu. Tuna maziwa ya kutosha kabisa.
Basi sawa, shukrani sana.
Ewe siku mkitaka kutembelea mnasema mnakuja, alafu tunaandaa chai tunakunywa, alafu tunatembelea miradi yote siku moja, alafu muone kwamba tunafanya siasa na maendeleo. Hatufanyi siasa ya mdomo, hapana.
Basi sawa.
Tunafanya kazi kwa vitendo.
Tutafanya hivyo.
Karibu sana baba.
Asante. Huyo ni diwani wangu mimi. Diwani Lobora.
Mheshimiwa diwani,
Yeah.
Anachokizungumza ndicho anachokifanya.
Kinaonekana.
Yaani uzuri, unajua kuna madiwani ambao watazungumza kwa sababu anazungumza na media, au watazungumza kwa sababu anataka kura.
kwa sababu ni siasa.
Lakini huyu bwana anachokizungumza kitu, ukimpigia simu muda na wakati wote, kuna tatizo au kuna marekebisho labda sehemu fulani, anaitikia wito na dakika 0 unamuona ameshafika.
Kwa sasa hivi ile njia yako pale kumbe itakuwa sawa.
Kabisa. Yaani alishamaliza hiyo kitu. Umeona? Yaani uzuri wake ndio huo. Yaani anaitikia wito.
Hivi kwenye maeneo ambayo unatoka wewe, kwenye kata, achilia mbali jimbo kwa ujumla, kwenye kata, yale matatizo ambayo matatizo ni mapya au ni yale yale? Yaani hizo changamoto yani ni mapya au ni yale yale?
Kwa mfano, kwa sababu kwa mfano kama katika upande wetu mimi sijaona changamoto sasa hivi kwa sababu vitu vingi vimewekwa sawa. Na bahati nzuri kwa mfano
Jora, mbona kama una hoja hivi?
Jora na hoja, lakini kwa
Jora kama ana hoja hivi.
Yaani kwa mfano mimi juzi nilikuwa pale mtaani, niliwaambia watu kwamba siku nikija hapa nikikuta labda kuna hizi kampeni zinaendelea, kuna swali ambalo mimi nitawauliza wagombea, wewe ni anayegombea wenyekiti wa serikali pale ya kijiji au kwenye kitongoji changu, na wale wajumbe wa serikali labda wanayegombea. Moja kati ya swali ambalo nitawauliza kwamba ukiachilia pale mtaani kwetu, tunazungumzia sasa ule mtaa na kero, achilia mbali ya matatizo ambayo tunayajua, maji, labda barabara ambao ni ya zamani, ambao ndio kila mtu akija ndio fimbo yake kwamba kuhakikisha barabara. Ni kitu gani kingine unaona kwamba hapa ni matatizo na utakuja kulitatua, na hivi hapa utawezaje kuvunja mfupa ambao mimi tangu nazaliwa bado umeendelea kuwa mgumu?
Upo.
Kwa sababu kwenye maeneo mengi matatizo ni yale yale, hamna matatizo mapya
Na yanafanana.
na yanafanana.
Ni yale yale.
Sasa tunafanyaje sasa?
Umeona? Lakini kwa Themi mimi sijaona tatizo lolote. Labda kama wananchi wa Themi wanasikiliza watuambie kwamba 24/7, Yani kila kitu kiko sawa.
Maji yanapatikana, mitaro nakwambia.
Yani katika upande sijaona tatizo. Yani katika upande wa Themi kiukweli.
Hongereni. Aongee kwa sababu uko upande wa diwani.
Mbona Jora unaongea kinyonge kinyonge kidogo. Hongereni hapo unakunja na
Nawaambia hongereni kwa sababu kwetu
Jora, unajua Jora ana mishele matatizo kule kwao, anayafananishia kwamba ni kila mahali hapa.
Anamishia tena.
hongereni kama amepata kiongozi anayetatua matatizo yenu, asi hongereni, hongereni.
Kwa kweli anatatua. Yani kwa kweli anatatua. Kitu ambacho Themi ninachokiona ambacho tumekikosa ni combination ya mwenyekiti pamoja na diwani.
Kwa maana ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Hawatoki chama kimoja?
Wanatoka chama kimoja, lakini simuoni mimi mwenyekiti.
Yani si
Katika utafiti wako wa siku mbili tatu hivi amepita kwenye kura za maoni?
Sijajua. Ngoja niulizie.
Tulia.
Ngoja niulizie kwa kweli.
Sio hivi kule kwenu sio wale waliopigana ngumi.
Kama amepita Kama amepita wewe nakata rufaa.
Unakata? Sasa utakuwa umeshachelewa.
Nakata rufaa.
Lakini pia wewe kama
Rufaa unajua rufaa inakatwa kwa staili nyingi eh?
Kama
Rufaa inakatwa, watu wanaweza wakashangaa wameenda Handeni. Rufaa inaenda kukatwa kwenye mizimu.
Sasa au mtu akawaga akaumwa tu. Kaenda aponi.
Umeona, lakini sioni, yani kitu ambacho sikioni, kwa mfano unajua mwenyekiti ndio anatakiwa kuwa wa kwanza kabla diwani eh?
Karibu, yes.
Umeona, lakini mara nyingi utamuona diwani kuliko mwenyekiti. Umeona?
Kwa mujibu wa ule mlongo wao wa mpangilio wa kiutendaji, wanasema mwenyekiti na diwani ndio wenye watu, lakini diwani hawezi kuwa na watu bila yes.
Sasa bila mwenyekiti. Kwa sababu mimi nilikuwa nategemea kwa mfano kama matatizo, kwa mfano unakumbuka mafuriko yalitokea eh?
Yes, kipindi kile
Kipindi kile mafuriko yalitokea. Lakini mtu wa kwanza wote tuliwafahamisha kwamba kinachoendelea.
kuna tatizo jamani, 1 2 3.
Lakini wa kwanza kufika katika eneo la tukio alikuwa ni diwani. Umeona? Diwani alifika pale. Tatizo lolote linapotokea ukienda unamkuta diwani kashafika. Lakini sometimes mwenyekiti umuoni. Umeona? Sio kama namlaumu.
Hivi ngoja. Hivi mjomba, haiwezekani kwamba tufike mahali mheshimiwa diwani aweze kuwa na mgombea mwenza wake awe ndio mwenyekiti?
anakuwa kwenye dharura.
Yaani ingependeza sana hiyo.
Kwa sababu unajua
Yaani kama rais na makamu.
najaribu kuwaza kwamba kuna wakati kuna vitu vingine tunavitafuta na vinakuwa haviwezekani. Huwezi jua kwa sababu gani, lakini mazingira yako ya aina nyingi, kwamba ili kuleta maendeleo mwenyekiti na diwani sawa, wawe ni watu ambao yani tuseme ni marafiki ama ni watu wa karibu ambao yani wanapofanya kazi wawe in good terms.
Na hii mjomba itasaidia pia kuspare hela za uchaguzi wa uchaguzi mbili.
Sina maana huku hawa ni watu wawili tofauti. Ndio nachojaribu, yani nimewaza tu mimi kama mimi kwamba kwa mfano tungesema ili mtu asilaumu asinyoshe kidole kwa mwingine, si mlimpa mwenyewe yule, mimi nilimwambia yule si ni nini, mimi nilimwambia yule diwani hafai.
Sema hiyo imekaa vizuri.
Lakini mkija kwa mfano tuseme mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa serikali za mitaa wawe kama mgombea mwenza, ni watu ambao tunajua wako karibu na wanasema hapa si tunaenda kufanya, si kwamba mimi nitamtegemea mkuu wa itifaki hapa, kumbe na yeye au yeye ana mtu wake ambaye alitaka kuwa diwani, mimi nikawa sasa tumkomeshe tumfelishe ili msimu ujao.
Mgombea mwenza. Yeah. Kwa sababu unaweza kuta sera zenu tofauti. Ngoja tumkomeshe huyu, ngoja nimkomeshe huyu ili msimu ujao mtu mwingine achukue.
Yani nimejaribu kuwaza mazingira ya aina hiyo kwamba hivi hatuwezi siku moja tukakaa tukaja tukawa na mfumo wa tofauti, ili hawa watu wakiwa ni watu wa karibu, ina maana yake ni rahisi kutonyosha kidole kwa mwingine. Maana ukienda kwa mwenyekiti atakwambia diwani ndio shida, ukienda kwa diwani anakwambia mwenyekiti ndio shida. Lakini kwa kuwa ni wamoja, atapata ujasiri wapi ama nguvu ya kusema mheshimiwa diwani ndo ananikwamisha? Nyinyi mlituambia ni wamoja na mnakuja kusukuma gurudumu la maendeleo, leo iweje unyoshe kidole kwa mtu mwingine? Kwa hiyo nimejaribu kufikiria hilo, kama tungeweza kuwa labda na nafasi ya kubadilisha baadhi ya mambo. Kwanza kama ulivyosema, tunapunguza budget, sawa, lakini pia kuna aina ya watu ambao tunawaweka pale ndani ambao unafikiri kwa sehemu kubwa wamekuwa hawana msaada sana, na kuna wakati mwingine wanatumia mazingira yale isivyo sahihi.
Yeah, sure.
Mfano kama sasa hivi tunawategemea wale wa ndugu zake na marafiki zake na ndugu yangu pale Jora,
Mimi sina marafiki. Mimi sina.
wanaitwa wajumbe.
Na hapo sasa kwenye wajumbe hapo ukweli Baba J, ngoja sasa ni kwa
Umeona umekuja
Kwa sababu Jora, tuangalia kwa mfano, mfano aliotoa Baba J, mimi ndio maana na support kwa 100% kwamba huyu mwenyekiti atokane na madiwani, kwamba awe ni mgombea mwenza wa udiwani. Kwa hiyo tunakuwa na chaguzi moja, umeona eh?
moja tu,
Kwa sababu sasa hivi unakuta kwamba mwenyekiti ni wa Chama cha Mapinduzi, diwani ni wa Chadema kwa mfano.
labda tuseme ni wa Chadema kwa mfano. Yes.
Hawaimbi wimbo mmoja, hawezi kuimba wimbo mmoja.
Hasa kwa mfano sasa sikia, kwa mfano unajua saa nyingine mazingira yanakuwa magumu kwa sababu gani? Kuna maeneo kata zile zina vijiji mbalimbali. Kwa hiyo sasa inakuwa ni ngumu sana
Si kweli mwenyekiti anachaguliwa ni wa wapi? Si mwenyekiti wa nani?
Au unazungumzia halmashauri au mwenyekiti wa nini?
Si tunaelekea kwenye uchaguzi gani sasa hivi?
Au sasa kwa mfano kama pale sisi kwetu kwenye kata yetu tuna vijiji vinne.
Sasa ukisema kwamba mwenyekiti atokane labda na ule mgombea mwenza wa udiwani itakuwaje?
Ngoja. Yaani formula ni hivi Jora, nielewe. Sawa. Huyu mwenyekiti ninayemmaanisha mimi, nilipokuwa naelekea pale kwenye kusema kwenye wale wanaoitwa wajumbe, sawa? Wajumbe wale badala ya kuwa ni watu tu ambao wanamshauri mwenyekiti.
Kwani ngoja samanini. Kwa mfano kata ya Themi, tuna wenyeviti wangapi? Si mmoja.
Ya, si kata nzima inakuwa na mwenyekiti mmoja.
Mna mwenyekiti
Huyu anaenda kuchaguliwa ni si mwenyekiti mmoja. Kata ya Themi tuna mwenyekiti mmoja.
Mwenyekiti wa kijiji anaitwa mwenyekiti wa kijiji.
Mmoja tu. Mmoja tu.
Yaani mwenyekiti wa kijiji.
kwa kwamba
Yaani unamaanisha hapo Themi mtaani huo mmoja tu.
Yaani Themi Mashariki
Jora nimemuelewa anachomaanisha kwamba diwani anaweza kuwa na eneo kubwa kuliko mwenyekiti.
yeah, kuliko mwenyekiti.
ambao ka own
Sawa.
Yeah.
wenyekiti kadhaa.
Sasa nilichokuwa nataka kumwambia Jora kumjibu kwamba tunapobadilisha huu mfumo, sawa, kuna wale ambao wanaitwa wajumbe. Kwa mfano, wana muundo wa tofauti kidogo kama umeona Kenya, yale maeneo yanayoitwa county.
County ya.
Sawa? Yaani yule ambaye anakuwa mjumbe ambaye hana majukumu mengi, sawa, anakuwa ndio anayemwakilisha mwenyekiti kwenye eneo husika kwa maana ya kusimamia. Si unanielewa Jora?
Ndio.
Kwamba kwa sababu wametoka pamoja, yani kwa mfano kama ni chama ama nini, wametoka katika mfumo mmoja, wana lugha moja, wana ilani wanayosimamia moja, kila kitu walinia mamoja, kwamba walinadi sera zao za pamoja kwamba tunakuja kuleta mageuzi kwenye 1 2 3. Pasiwe na mtu anayenyosha kidole kwa mwingine kwamba sisi we are team. Kwa mfano nimekupa mfano mmoja, tuseme hata kama ni wa chama kimoja, labda katika mchakato wa kura za maoni, mimi nilikuwa, wao wenyewe waga wanakiri, mimi sijawahi kuwa huko, lakini utasikia mimi nilikuwa team Flora, si ndio? Kwa mfano mwingine anasema mimi nilikuwa team Sonyo, si ndio? Mwingine alikuwa team Jora. Uchaguzi unapofika na kumalizika, utasikia kiongozi wa mwisho anasema jamani, sasa yale makundi yetu yale tuyamalize yafe na nini na nini.
Tuyamalize.
Sasa kuepusha vile, umenielewa? Maana hata kama mtasema hapa tuue yale makundi, kiukweli yale makundi huwa hayafi.
Na ukweli ni kwamba kwenye hata kwenye hizi chaguzi ambazo zimetokea ndani ya vyama kwa wajumbe, kuna maeneo ambao wananchi wameletewa watu ambao hawawapendi.
Ndio maana na walaumu wajumbe, ndio maana nikakwambia hapa.
Yaani wapo sana hisi. Yaani wapo sana, ni kuna maeneo kabisa kwamba hata ukiwauliza wananchi wanakuambia I say sawa hivi mama, lakini wametuletea watu ambao hatungetaka. Yaani
Haya, kuna ka clip moja kale kalikuwa kanatembea na nimeona wamefanya kama kwa ka story story, yule jamaa ambaye anasema amegombea mara ya kwanza ndani ya chama, sawa, kwa sababu ya misimamo yake na namna ambavyo amekuwa akijitoa kupigania wananchi na yeye mambo yake yamenyooka hivi, wale viongozi wakawa wanapiga kampeni kwamba hata kama msipotuchagua sisi, huyu asipewe.
Yeah.
Mnajua huyu tu, wajumbe sasa wanaambiwa tulifanya 1 2 3 na nyewe mlishiriki, huyu jamaa atakuja kutuumbua. Mnakumbuka aliwahi kupeleka barua kwa mkuu wa wilaya, alipeleka barua mpaka ofisi ya waziri kipindi hicho, akamtolea mfano, alikuwa waziri wa ardhi, alikuwa Mheshimiwa Lukuvi. Sawa, mnaona alichokuja kukifanya. Kwa huyu tukimpa huyu atafukua mpaka makaburi. Sio, unanielewa mjomba? Kwa hiyo kama hiyo hali tu iko hivyo, maana yake usipokuwa wa timu yake automatically atafanya kila mbinu kuhakikisha anakufelisha.
Yeah.
Lakini tukiwa tumekuja kama timu mjomba, let's say tumesema team Good Morning ndio tunagombea mtaa wa Themi, Anko Sonyo atakuwa mheshimiwa diwani kwa mfano, si ndio? Baba J atakuwa mwenyekiti. Mkuu wa itifaki hapa Madam Flora na Jora, wao badala ya kuitwa wajumbe, sawa, labda wao wanapewa either kutengeneza cheo yoyote vile, wao watasimamia eneo 1 2 3. Nachotafuta hapa ni ile teamwork na sisi tu wamoja, yani kwamba hakutakuwa na mgeni anasema unajua mimi nilikuwaga timu nani bwana, yule jamaa mimi simkubali wala nini. Hizo ndo nazo jaribu kuepusha ili kutochelewesha maendeleo ya nani, ya wananchi. Lakini cha pili, sawa mjomba, kama ulivyosema, tutakuwa tumeokoa muda na fedha nyingi sana, kwa sababu kura inapigwa ile tu.
Yeah bwana. Sasa
Kwa mjomba ndo alikuwa ananiambia tumeongea sana, ndio alikuwa anatuambia tumeongea sana, nataka kutupa kinywaji au
Sonyo oye.
sasa nilikuwa
ole wake.
Habari hapo studio. Kwanza hongereni kwa taarifa zenye weledi. Inashangaza unawezaje kuharibu mazingira kisa una nguvu ya hela. Tuache kujiamini, hizo zama zimepitwa na wakati jamani. Shaban Maganga. Okay. Anasema naitwa Henry Kishiwa nikiwa Kibamba CCM jijini Dar es Salaam. Nimemsikiliza kwa makini sana diwani na nimegundua diwani ana uzalendo wa kutosha. Yaani maelezo, maneno na majibu anayotoa, naona anajibu majibu yanatoka moyoni na si mdomoni.
Unaona vinaenda.
Ya sure kabisa. Diwani wangu kasifiwa jamani.
Safi sana. Safi sana. Safi sana.